Miaka 5 iliyopita, mnakumbuka watoto wetu walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 5-6 kwenda Bujingwa iliyopo Buswelu kwenda kutafuta elimu yao, lakini leo hii watoto wanatumia kati ya dakika 5 mpaka 6 kufika shule ya sekondari ya Buzuruga. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunachokwenda kukifanya katika shule yetu ya sekondari ya Buzuruga ndani ya miaka 5 ijayo, tumepanga kwenda kuongeza huduma zifuatazo. Huduma ya kwanza, tunakwenda kuhakikisha Buzuruga Sekondari inapata hosteli maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike inapofika kipindi wao wa kujiandaa na mitihani ya kidato cha 4, wawe wanakaa shule ya sekondari ya Buzuruga wanajiandaa kwa amani. Lakini tunakwenda kuongeza madarasa zaidi ya 12 ndani ya shule ya sekondari ya Buzuruga. Tunakwenda kuzungushia uzio. Huo uzio tuliozungusha huo ni uzio wa dharura. Sasa eneo lote la Buzuruga Sekondari linakwenda kuzungushia uzio ili watoto wetu wawe wanapata elimu bila kuwaona wanaopita pembeni au wanaokodolea kodolea macho. Hapo vipi? Nilikuwa nateta naye hapo, akaniambia nilisikia sikia kwamba mmeanzisha sekondari ya ghorofa alafu haijaisha. Nikamwambia kweli mkuu? Akaniambia sasa ndani ya siku 100 za uongozi wangu ile sekondari ya Buzuruga ya ghorofa inakwenda kumalizika ili na watoto wetu waweze kuendelea na masomo yao. Na hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikueleze kabisa, wananchi wanaitamani sana kwa sababu wanatamani kuwa na kidato cha 5 na cha 6 kwa ajili ya watoto wa Buzuruga. CCM oye! Kafiti wa Kafiti oye! Yote hayo anakwenda kuyafanya chini ya jemedari mkuu, mama yetu, mama wa wanyonge, naye si mwingine ni daktari wa maendeleo, Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye ilani hii ambayo inakwenda kutekelezwa ndani ya miaka 5, tumekuwa na shule za msingi kongwe. Sema shule za msingi kongwe, ikiwemo Buzuruga D na Buzuruga C ambazo ni hizi hapa mnaziona mbele ya macho yetu. Tunakwenda kuziboresha kwa kuzikarabati na kuwa shule za kisasa. Lakini kama haitoshi, kwenye upande wa afya, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani hii kilichonikabidhi mbele ya makamu wa rais ambaye alitukabidhi ilani hii, naye si mwingine ni Daktari Nchimbi, kimeeleza namna gani Buzuruga inakwenda kunufaika kwenye sekta ya afya. Cha kwanza, tunakwenda kuhakikisha tunapandisha hadhi kituo chetu cha afya cha Buzuruga kutoka kituo cha afya na tutapandisha hadhi tu, huduma zinaongezeka mara mbili, pamoja na kujenga wodi mpya mama na mtoto, pamoja na kujenga jengo jipya la X-ray na kuletewa X-ray na Daktari Samia Suluhu Hassan yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 280. Bado tunakwenda kujenga wodi mpya ya kina baba. Akina baba Tumejenga zahanati ya Nyambiti na muda si mrefu baada ya makampeni haya inakwenda kuzinduliwa rasmi, lakini pale tunakwenda kujenga nyumba maalum kwa ajili ya watumishi wetu ambao watakaa pale pale ili huduma hata kama zinafanyika usiku wasilete sababu kwamba tupo mbali. CCM oye! Huduma oye! Lakini kupitia ilani hii, niseme nisiseme, niseme nisiseme, Buzuruga inakwenda kufumuliwa mara mbili kwenye idara ya miundombinu. Sema miundombinu. Tunaposema miundombinu, cha kwanza tunaangalia barabara, na mimi niseme nilivyoteta na Kafiti William Kafiti aliniambia, ndugu yangu, kipaumbele changu cha kwanza ni barabara, kipaumbele changu cha pili ni barabara, na kipaumbele changu cha tatu ni barabara. Uwe Daktari Samia Suluhu Hassan.
Twende tukamchague Kafiti William Kafiti, na bila kusahau, msifanye makosa, mwende mkamchague mtoto wa mama ntilie ambaye anazungumza hapa. Mtoto wa mama ntilie oye!
Tunafahamu nini matarajio ya wananchi wa jimbo la Ilemela. Tunafahamu nini matarajio ya wana Buzuruga. Tunafahamu nini wananchi wanahitaji. Na ndio maana sera yangu nimekuwa nikisema sisi kama Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wangu wote tutafanya kampeni za kistaarabu, kampeni zisizochafua mtu wala kutweza utu wa mtu. Niwahakikishie wana Buzuruga, chaguo lililoko mbele yenu, hakika ninawaambia yale ambao mnaoyategemea, yale ambayo mmekuwa mkitamani Chama cha Mapinduzi kuendelea kuyafanya, basi kupitia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa CCM, hakika tunawaambia kwa safu hii tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa. CCM oye! Kwa hiyo wana Buzuruga, wananchi tuliokutana hapa, mimi ninaamini mbele yenu kwa kutamka kwamba maendeleo hayana chama, na kama maendeleo hayana chama, basi endapo mtanipa ridhaa hii tarehe 29, hakika nawaambia nitakwenda kuwaunganisha wana Ilemela yote bila kujali itikadi ya vyama vyetu. CCM oye! Ofisi ya mbunge itakuwa wazi kwa mwananchi yeyote wa jimbo la Ilemela, itakuwa wazi kwa kila raia yeyote ambaye anayeishi katika jimbo hili la Ilemela. Na niwahakikishie nitatoa ushirikiano na utendaji wa kazi usiku na mchana kuhakikisha kiu ya mabadiliko mliokuwa mnaitamani sasa inawadia kwa wakati. CCM oye! Tunafahamu wenzangu wametoka kuongea mengi yaliyofanywa na rais wetu. Mwenye macho haambiwi tazama. Kuna watu wanasema hakuna kilichofanyika, lakini mimi niwaambie, asiyekuwa na macho usimwambie ona nini kimefanyika. Asiyekuwa na masikio uhitaji kumwambia nini kimefanyika. Ndugu zangu, asiyekuwa na macho haambiwi tazama. Inaonekana Chama cha Mapinduzi tulioyafanya ni makubwa ndugu zangu. Huambiwi kuamini nini kilichofanyika, lakini yote yaliyofanywa na serikali ya CCM kila mtu ni shahidi. Tunafahamu maendeleo yote lazima yawe na changamoto, na maendeleo ni mchakato ndugu zangu. Kiongozi wangu Manusura ametoka kueleza changamoto, nami niwahakikishie nimechaguliwa hapa ili kuhakikisha tunasukuma gurudumu la maendeleo kwa kasi. Mwenzetu mtangulizi wetu Dr. Angeline Mabula amefanya alipoishia, na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wenye ari, wenye nguvu, wenye uwezo, wenye maarifa na kiu ya kuleta mabadiliko kupitia ndugu yenu Kafiti William Kafiti, basi niwaambie yajayo yanafurahisha. CCM oye! Kwa hiyo ninaamini mnatamani kuona nini kitakwenda kufanyika ndani ya kipindi cha miaka 5, lakini niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani. Ilani yetu tumeitekeleza kwa 100%. Na niwaombe, ilani inayofuata ya 25-30 ni ilani inayogusa maisha ya watu.